Kula na ukue kwa kusikiliza vipindi vya neno la Mungu kupitia Faith Victory Radio.
Shalom, shalom. Hii ni Faith Victory Radio na hapa leo tumekutana na Butati. Butati, Bwana Yesu asifiwe.
Aniseti Butati.
Anse, okay.
Amen.
Unajua nimezoea kuita Butati kwa sababu ya brand yako ya Butati Music.
Okay. Ndio.
Yeah, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante sana.
Nimefurahi sana kukuona leo.
Mimi nimefurahi pia kukuona, hususan katika viatu vya Faith Victory Radio.
Aha. Wow. Kwa ukagundua kama kumbe na kipaji kingine eh?
Yes. Nilikuwa kwenye kipaji tu cha kuimbisha nini.
Eh.
Sasa hiki nilikuwa sija.
Ya, Mungu ni mwema.
Amen.
Sasa tunazungumzia kuhusu wewe kama mtumishi wa Mungu, minister. Mara nyingi tumekuona unafanya nyimbo nyingi sana za kutia watu moyo. Hivi ni unaimba kuhusu ni maisha yako yaliyokutokea ama ni maisha ya watu wengine?
Kutia moyo. Nimesema natia moyo.
Yani, nyimbo nyingi ambazo unaimba ni zile tunaziita inspiration songs ambao mtu yote akisikia ambaye anapitia mambo magumu zinamuinua, zinamtia moyo. Ni kwa nini unaimba nyimbo za aina hizo peke yake?
Kwa sababu ndio sehemu Mungu ameniitia. Hata ukienda kwenye wahubiri utakuta kuna mwingine anahubiri kuhusu Roho Mtakatifu peke yake.
Okay. Mhm.
Kanisa lako ukienda mnajazwa mwanzo mwisho, ibada zote miaka yote. Mwingine ukienda mnapiga wachawi mwanzo mwisho. So mimi nikiwa kwenye hapo kwenye kutia moyo nafiti vizuri.
Unasikia raha zaidi.
Yes.
Uja
Kuna uhusiano kidogo na maisha, historia, lazima kuna vitu nyuma tulipita na nini changamoto.
na maisha yako uliopitia. Mhm.
So naweza nikasema vina uhusiano. Kwa hiyo kama vina uhusiano maana yake pengine ninaweza nikawa nilipita, naweza nikawa nilipita kwa sababu nitakuja kuwa mwalimu wengine au nitakuja kuwa mhubiri kwa njia ya uimbaji watu wengine.
Mm. Aha. Kwa njia ya uimbaji.
Yes.
Yes. Mwanzo kidogo huko nyuma tulikuwa tunakufahamu. Kuna nyimbo moja ambayo ilikutoa sana ikawa nyimbo viral sana. Hebu tukumbushe kidogo kwa chorus huo wimbo.
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa
Wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana imekuwaje?
imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe.
Yeah, katika nyimbo zote ambazo mimi nazifahamu za kwako ama za waimbaji wengine wote, that song ulinivusha na mimi nikiwa mmoja wapo.
Yes. Hallelujah.
Watabaki wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako, maadui zako watashangaa kipindi walisema huna mtoto, mara wanakuona unaye.
Na jina la Bwana libarikiwe kwa sababu kumvusha mtu sio kitu rahisi.
Libarikiwe sana. Yeah, of course. Butati, Aniseti Butati, ulipata mafanikio mengi sana, na yapi ni moja ya mafanikio yako ambayo unaona sasa, yani mimi nafanya kazi ya kuimba. Kuimba sio tu huduma. Kuimba nafikiri pia ni biashara. Sio nafikiri katika industry ya muziki ni biashara. Yes, unamwimbia Mungu lakini unategemea kulipwa kutumia hiyo, maana ndio pesa yako unapata hapo. Mafanikio yako ni yapi toka umeanza kuwa Aniseti Butati, kuanzia ulikoanzia mpaka hapa?
Oh, moja ya mafanikio yangu ni kusimama kwenye madhabahu kubwa. Kitu ambacho kwa ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kusimama mbele ya watu, ni hudumu, watu wabarikiwe, watu wainuliwe.
Mm. Mhm. Mhm.
So baada ya kuanza kusimama kwenye madhabahu kubwa, hususan nakutana na wewe kwenye madhabahu fulani fulani, kasema Mungu ni mwema. So ni moja ya mafanikio yangu ambayo najivunia kwa kweli kwa sehemu kubwa.
Mhm. Na mafanikio ya kiuchumi sasa, maana hayo mafanikio ya kupanda kwenye madhabahu kubwa na nini na nini ni sawa kabisa, ni ndoto yako na ilitimia.
Na
Je, katika hali ya maisha unaona kabisa umebadilisha system ya maisha yako, ulikuwa sehemu fulani lakini kutumia huduma ambayo umefanya na ukajiongeza, Mungu amekuinua zaidi. Mafanikio ni yapi?
Siwezi kukataa. Yapo mafanikio pia ambayo yanatokana na huduma ambayo Mungu ametupa, si ndio?
Mhm.
Lakini siwezi kuanza kukaa kwenye media na kuanza kusema oh, Mungu amenibariki hivi nini.
Amenipa hiki, okay.
Oh, hizo ni baraka tu za Mungu ambazo ambaye amenipa.
Za Mungu, yes.
So siwezi kuanza kuwa proud. Nikifanya kazi zangu zingine, nikafanya kitu nitasema kwamba nimefanya kitu kwa ajili ya kufanya. Lakini kama ni huduma, haya ni mambo kama ya sadaka.
Mm.
Huwezi kuanza kusimama kwenye madhabahu na kuanza.
Yes, yeah, of course. Nimependa hilo jibu sana. Sikujawahi kutegemea kama nitapata jibu hilo kutoka kwa waimbaji wengine. Okay, tukija tukizungumzia kuhusu Butati Music, ulifikiria nini kufungua studio ya kwako binafsi?
Mkulima kuwa na jembe kitu cha kawaida, si ndio?
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi kama mwimbaji kuwa na studio ni kitu cha kawaida kwa sababu inakurahisishia ufanyaji wako wa kazi.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu, lakini pamoja na hiyo kulikuwa na changamoto kwenye record studio zingine.
Okay.
Wakati unaenda kurekodi unakuta foreni, unakuta sijui nini, ratiba hivyo na rushwa rushwa.
Mm, mm.
Kwa hiyo ukiwa na studio yako ni rahisisha.
Mm.
Lakini pia kuna waimbaji ambao Bado wana haso sana. Wanapambana, wanatamani na wenyewe kurekodi kwa wakati, wafanye kazi zao kwa wakati.
Wanapambana, okay. Kwa wakati.
Kwa hiyo moja ya lengo la kufungua studio pia ilikuwa kuwasaidia watu ambao wanatamani kurekodi.
Okay.
Yes.
Sasa kama wewe Butati na umeweza kuwasaidia vijana wangapi ambao walikuwa wanatamani ambao wako nyuma yako?
Wengi sana, wengi sana. Wapo wengi sana ambao wanakuja, tena wengine wanakuja bila hata fedha, wanarekodi, yani mtu ushindwe mwenyewe.
Okay.
Butati Music ipo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Yaani wewe hata ukija bila hela, ukisema nataka nirekodi, nitakupa tu maelekezo machache utayafanya, basi unarekodi.
Utafanya. Okay. Aniseti, kuna kitu kingine tu hapa viwili kama vitatu nikuulize kabla sijakuchosha sana kuhusu changamoto, kwa sababu waimbaji wengi wanafungua studio na tumeona wengi sana walifungua studio, siwezi kuwataja, lakini wewe mwenyewe unawajua. Ni baadhi walifanya wakafungua studio, wanafungua studio, lakini baadaye hizo studio hazikuweza kurun. Unafikiri changamoto ni nini wewe mpaka ukaweza kuwa strong? Huu ni mwaka wangapi uko Butati Music?
Huu ni mwaka kama wa pale tulifanya miwili, hapa tuna mitatu.
Mitatu, yes.
Yes.
Sasa mitatu hii ni very strong. Kuna mwingine anafanya miezi 6 anafunga, hayuko tena. Wengi tu tunawajua na studio na zimefungwa na au hazifanyi vizuri. Unafikiri tatizo liko wapi? Au unakuta ana studio yeye mwenyewe lakini anaenda kufanya sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Sasa sijajua tatizo ni producer, tatizo ni kitu gani, kwa nini aende sehemu nyingine?
Kufanya sehemu nyingine sio tatizo. Kufanya sehemu nyingine ni kawaida kwa sababu lazima upate ladha tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo kama na studio bado unaweza kufanya sehemu nyingine, unaweza kumleta producer akafanya kitu hapo kwako pia. And kufunga ni malengo. Unaweza kuweka malengo fulani au malengo yasifanye nini?
Yes, fanyikiwe.
Yasitimiki, yasitimie. Na sio studio tu, unaweza kwa wewe mwenyewe kuna vitu vyako unafanya. Kinaenda katikati kinaishia, kinaenda katikati kinaishia. So ni malengo tu, na sometimes malengo yanatimia, sometimes hayafani hayatimii.
Yanashuka.
Sasa mambo ya muda kwamba kwa muda gani kitu kitadumu, hilo ni swala jingine. Kinaweza kadumu wiki mbili, inaweza kadumu miaka kadhaa, lakini mwisho wa siku ni malengo tu. Sasa kama ni malengo na mipango ambayo umeweka, ni kawaida, inaweza katimia au isitimie.
Unazungumziaje kuhusu kuna sakata hapa ilitokea katikati la waimbaji?
Sakata gani bwana? Hamna sakata iliyotokea.
Ndio nataka nikwambie. Kwenye mitandao ya kijamii huko kuna vitu vilitokea tokea kuhusu kuhusu pesa, I mean viingilio, sadaka, ni kama umesikia ama umeona vitu kama hivyo wala huja.
Kwamba sijasikia, wewe nieleweshe swali vizuri.
Okay, ni hivi. Kwa mfano watu umeandaa ibada Aniseti. Ukasema mimi naandaa ibada lakini au event, lakini event yangu nitatamani uje, lakini utalipa VIP 100,000, mwingine utalipa 15,000, mwingine utalipa shilingi 5,000. Unafikiri kwa kuandaa hivyo ibada ni sawa kulipisha kiingilio? Swali lilikuwa hivyo na watu wakawa wanafanya debates na nini kusema, wengine wanasema sio sawa kwa sababu ile ni ibada, wengine wanasema ni sawa kwa sababu maandalizi yake yako hivi. Je, wewe kama Aniseti unataka kutuambia nini?
Kwamba ni sawa au sio sawa kulipisha viingilio.
Kulipisha viingilio kwenye ibada. Yaani wewe umeandaa event yako na unataka watu waingie, lakini waingie kwa pesa.
Mimi nadhani kwanza matamasha tuache mambo ya kuyaita ni ibada, kwa sababu ibada ili itwe ibada ina vitu vya msingi vya kuzingatia. Kwa na hivyo vitu ndivyo vimekamilika. Sasa kama kuimba tu kuitwa watu kwenye tamasha mnasema ni ibada, sidhani kama vile vitu ambavyo vinatakiwa kwenye ibada vyote huwa vinafanyika.
Okay.
Sio. Kwa hiyo ukianza kuitafsiri neno ibada unataka kupata hivyo vitu vyote viko humo ndani.
Kama
Lakini kwenye tamasha sasa ukipata muda vizuri tutakuja nikufundishe wewe mwenyewe au waimbaji tuandae kwamba ili ibada itwe ibada ina vitu gani ndani yake, si ndio?
Okay. Ibada na vitu gani? Okay.
Sasa kuandaa tamasha na kuweka kiingilio kwamba ni halali au sio halali, kila mtu na malengo yake kama nilivyokuambia. Kila mtu na mtazamo wake. Kwa nini unaweka kiingilio? Pengine unataka watu wakusapoti kulingana na kile ambacho umefanya nini, umewekeza.
Umefanya.
Wewe una uchumi mzuri, si ndio? Una fedha zako. Unaweza ukaandaa tamasha na usiweke kitu chochote kwa sababu unatoa kama sadaka. Jana nilikuwa na mchungaji hapa, alikuwa amekuja kunialika kuhusu mkutano. Akaniambia mimi nafanyaga mkutano lakini sijawahi kukusanya mafungu ya 10 wala sijawahi kutoza sadaka wala sijawahi kunufaika wala kufaidika na sadaka na nini, lakini naandaa mikutano nafanya, lakini sijawahi kula fungu la 10 la mtu.
Oh. Okay.
Lakini kuna wachungaji wengine fungu la 10 ni kipaumbele, sadaka ni kipaumbele.
Ndio. Ndio.
So kila mtu ana dini na malengo yake ambayo amejiwekea. Kama una uwezo mzuri unasema mimi naweza nikaweka fedha na nikawa sadaka tu, kwamba nimetoa sadaka, watu wamekuja, tumefanya tamasha, basi hiyo ni uwezo wako.
Yeah, sure.
Kama unasema lazima nipate return ya kile ambacho nimekipanda, si ndio? Lazima uweke nini?
Kiingilio.
Kiingilio
Kwa swala la kuwa sahihi au kutokuwa sahihi ni mtu binafsi.
ni mtu binafsi. Okay. Katika industry iliyopo sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana kwenye swala la live na wengine wakiimba playback. Sawa. Wewe ni mmoja wa wale ambao sana huwa madhabahuni wanaimbaga na playback. Yaani anaweka CD then anaimba. Sasa hujawahi kufikiria labda siku moja ufanye live concert au hiyo kama tuseme ni tamasha, lakini wanataka kumuona Aniseti pale akiwa backline iko pale, kuna wapiga drum nini nini wamejaa pale, mmefanya mazoezi kwa muda mrefu na unafanya zile nyimbo zako zile, lakini katika mfumo wa live.
Yes. Mfumo wa live.
Umewahi kufikiria kufanya kitu au unapenda kufanya hivyo au nini kinazuia?
Oh, bado sijafikiria. Lakini najua hivyo vitu huwa vinakuja kama ufunuo. Sio kwa sababu tu nifanye kwa sababu watu wanafanya wengi sasa hivi kila mtu huko kuna live recording. Hapana. Unafanya kwa sababu umesikia sasa moyoni na wewe unataka ufanye nini? Ufanye.
Ufanye.
So wakati ukifika ni kama swala la kuoa au kuolewa. Wakati ukifika tu nasikia hapa sasa nikubali, anayekuja nikubali hapa.
Hapa nikubali niende.
Sasa ikifika wakati wa kufanya live, utasikia tu kitu kinaniambia nawe fanya live bwana, si unaona, utasikia kitu kina. Kwa sasa hivi bado kwa kweli.
Sasa hivi bado eh?
Bado tunafanya playback. So ukitaka kufanya live kwa sababu nyinyi ndio wadau wa live, si ndio?
Na
Tuwaambie.
Basi sawa sawa sawa, nashukuru sana. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Aniseti ambao wanamsikiliza, wanakufuatilia, wanakupenda, unataka kuambia nini baada ya hii wimbo wako mpya unaitwa Maombi Yangu?
Maombi yangu.
Unataka kuambia wategemee nini?
Bwana, tuko hapa Butati Music tunaandaa EP mpya kabisa ya Aniseti Butati. Inatoka mwanzoni mwa mwezi wa pili hapa.
Wow, wow.
Itakuwa inatoka EP ya Aniseti Butati inaitwa Hatuna Muda. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula.
Hatuna muda jamani. Mkao wa kula kabisa.
Lakini pia mbeleni hapo tutatoa album. Kwa mwaka huu tuna EP, tuna album, lakini mwishoni mwa mwaka tutakuwa na event nzuri kabisa.
Mambo ni mengi jamani. Kuna hiyo inaitwa nini?
Kwa hiyo na maombi yangu.
Maombi Yangu, alafu kuna EP inaitwa Hatuna Muda.
Alafu kuna EP inakuja Hatuna Muda. Yes.
Yaani mwaka huu 2024 tunawaambiaje? Hatuna muda.
Hatuna muda.
Kwa hiyo tukae hapo jamani.
Yes.
Alafu baada ya hapo kuna kitu kingine na kingine.
Itakuja album alafu itakuja event mwishoni mwa mwaka kabisa.
Halo, ujiweke tayari.
Kabisa.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu kuzungumza na wewe.
Asante, Mungu akubariki. Nimefurahi kukuona hapa Butati Music. Wakati mwingine tena karibu.
Tutakuja na, lakini nataka nikwambie sisi Faith Victory Radio tuna Faith Media ambao tuna vyombo vyote vya mziki, tuna makamera yote, tuna shuti video kali nzuri.
Asante. Aha.
Kwa hiyo wewe kama mdau uje tuzungumze, tufanye nyimbo mbili tatu nini, tuna kila kitu.
Yaani mna
Yaani sisi Faith Media tuna vyombo vyote
yeah. Ila nyinyi mnaonekana watu mna vyombo vya live nyinyi.
vya live, vyote unavyovijua, vyote vya duniani, kila kitu, yani vyote.
Na mnaonekana mko live live. Kwa mna digital ile mixer ile.
Tuna kamera za kisasa kabisa. Tunatamani kufanya kazi na wewe, kama ukibarikiwa utembelee sisi.
Sio kutembelea, yani hilo ni swala la kuja kufanya kazi kwa sababu vile mmefanya interview na mimi naweza nikaja pale mkanipa sadaka hata ya video moja ya majaribio kwanza nione Faith.
Nakuja kufanya kazi. Ndio, hakuna tatizo. Sisi na wewe tena, hamna shida.
Amen.
Mungu akubariki sana mtu wa Mungu.
Ubarikiwe sana.
Hadi wakati mwingine jamani, Butati Music mje mrekodi.
Tena tena na tena. Kabisa, waje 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 waje.
Mkitoka huku mnakuja kushuti kule Faith Media.
Yes, yes, yes.
Mungu akubariki sana sana sana.
Mungu akubariki sana, asante.
Asante sana kuwa pamoja na mimi. Ni Dorcas Charles Makoba. Ulikuwa hapa leo Butati tukizungumza na mtumishi wa Mungu. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vijavyo. Thank you.
Asante kwa kuwa nami, Aniseti Butati ulikuwa nami pamoja.